Tulianzisha program ya vijana kwa maana ya timu ya vijana chini ya miaka 17 na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Na msimu huu tunayo furaha kubwa ya kuwapandisha vijana wetu watatu ambao wamegraduate na wamefanikiwa kutoka timu za vijana na kupanda hadi senior team, na msimu huu tutawatumia kama wachezaji wa timu kubwa maarufu senior team. Tupeleka fainali ya CAF msimu uliopita. Ladies and gentlemen, Musa Kamara. Kijana mahiri kweli kweli, ni kijana bora kweli kweli, ana uwezo mkubwa kweli kweli, ana maarifa ya hali ya juu. Tumemchukua msimu uliopita, huu ni msimu wake wa pili. Naomba nimtambulishe kwenu Abel Hussein. Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya. Ni yeye alitupeleka robo fainali ya CHAN, ni yeye amekuwa golikipa bora kweli kweli, ni kijana mdogo, uwezo mkubwa. Tanzania wani mpya, Yakube. Ndani yake unamuona Mohamed Mwameja, ndani yake unamuona Juma Kaseja, ndani yake unamuona Mambo Sasa, ndani yake unamuona Idi Pazi Faza, ndani yake unawaona magoli kipa wote bora waliwahi kupita Simba Sports Club, Yakubu Suleiman. Mtoto wetu wenyewe tumemlea toka timu ya vijana, tukampeleka kwa mkopo, akaenda akakomaa. Msimu uliopita amerudi, yuko tayari kuendelea kuitumikia Simba kwa miaka mwingine. David Kameta Duchu. Tulisafiri umbali mrefu hadi kusini mwa Tanzania, kwenye kijiji cha Namungo, kwenye machimbo ya Namungo wanakochimba dhahabu na madini ya grafiti. Huko tukapata madini na tumechukua madini hayo tumeyaleta Msimbazi. Namba tatu yetu mpya, namba tatu wetu mpya, Anton Mligo. Anapanda, anashuka, anakaba na bado ana energy ya ujana, yuko tayari kuitumikia Simba kwa miaka 15. Akistaafu tutampeleka mahala akale pension. Nawaletea mali mpya kutoka Guinea, Nabi Kamara. Anacheza namba 2, anacheza namba 3.
Anacheza kiungo ya chini, anacheza kiungo ya juu. Amebarikiwa kweli kweli, ni mtu kazi kweli kweli, ni mashine ya maana kweli kweli, na leo mtamuona, tusiandikie mate. Ukisikia slow but sure, ndio huyo anayekuja. Slow but sure, slow but sure. Abdulrazak, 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 Abdulrazak. Kipaji kikubwa cha mpira, uwezo mkubwa wa mpira, akili ya hali ya juu, maarifa ya kutosha, uwezo wake Abdulrazak ndiyo ambao umetupeleka fainali ya kafu msimu uliopita. Hana matashtiti, anapokonya anaondoka, walete. Alianzia mpira wake Afrika Kusini, akaenda Ureno, akaenda Israeli, akarudi Afrika Kusini, na sasa tumemchukua sisi. Bonge moja la beki, brazameni kweli kweli, kijana kutoka Afrika Kusini, mjukuu wa Madiba, The Rock, The Rock, The Rock. Wahi kusikia mtu anaitwa Sicheki na wowote, basi ndo huyu hapo huyo Inspector Karaboue Chamou. Beki wa kati, umri wa miaka 19, ameenda hewani, ana nidhamu ya mpira, yuko sawa sawa kweli kweli, national team material ya Tanzania. Tumemchukua unyamani, Vedastus, Vedastus, Vedastus Masinde. Kutoka kaskazini mwa Tanzania na kaskazini ya Tokagi Fala, wana Msimbazi, nawaletea Vedasto, nawaletea Wilson Nangu. Tutakuwa tunaukosea mpira heshima. Tusimame, tusimame, tusimame na makofi mengi tafadhali. Ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli. Miaka 12 ndani ya Simba Sports Club. Mlete Baba Esther, mlete Baba Esther, mlete Baba Esther. Anastahili kila sifa na anastahili heshima kubwa ndani ya Simba Sports Club. Amebaki peke yake mwandamizi na mwingine anakuja, mtamuona si muda si mrefu. Kwenye vitabu vya dini inaelezwa kwamba Nabii Yusuf ndiyo binadamu mzuri kuliko wote, na sisi tunasema Yusuf wetu sisi ndiyo binadamu katili kuliko wote duniani, Yusuf Kagoma. Ndio ule usajili ambao kwenye K tukatoa tukaweka O ili watu wavabe. Baada ya kuvaba tukatoa O tukaweka A.
Tukaenda kumchukua Alassane Kante. Baba mkubwa na mdogo na N'Golo Kante, huyo Alassane Kante, unabisha ulikuwepo? Mlete fundi wa mpira kutoka Makunduchi Zanzibar, Awesu Awesu. Rastamani hiyo anajua mpira kweli kweli, kipaji halisi cha mpira wa miguu, a pure talent. Baada ya kufanya kazi ya kutosha Ulaya katika nchi ya Serbia, tukamwambia Serbia na Simba Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo, njoo nyumbani uitumikie Simba. Morice Abraham. Ndoto yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, na sisi Simba Sports Club tunamwambia endelea kuonesha ubora na uwezo, muda ukifika utakwenda Ulaya na sisi tutakuuza. Sisi wala hatuna choyo na biashara ya mchezaji, tutakuuza tu, muda ukifika tutafanya biashara. Kibu Dennis Prosper. Wa nyota hadi tano, mchezaji ambaye msimu huu anakuja kufanya makubwa kweli kweli na Simba Sports Club. Huyo anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, lakini ana roho chafu kweli kweli anapokuwa katikati ya kiwanja. Hussein Daudi Semfuko. Ni rafiki yetu, wana Simba wote tunampenda. SGR Joshua Mutale Bude. Joshua Mutale kutoka Zambia. Na huyu naombeni tusimame kumtambulisha mkiwa mmekaa ni kumkosea heshima. Alikuja kijana mdogo mwenye nywele nyingi na ameitumikia Simba mpaka nywele zimeisha na sasa na upara. Huyo ni Muzamir Yasin. Kivuli wakati unaendelea kukata miti mingine. Muzamir Yasin amesalia Simba kumalizia mkataba wake. Lazima tubaki na mchezaji ambaye atashikilia nembo ya klabu, atawaambia wachezaji wapya Simba ni timu ya aina gani, atakuwa anawakumbusha namna ya kuipambania nembo ya Simba. Muzamir Yasin na kiwango bado anacho. Muzamir Yasin bado yupo sana Simba Sports Club. Mabibi na mabwana, mabwana na mabwana, mabibi na mabibi, kutoka kwa majirani zetu, kutoka kwa rafiki zetu, kutoka kwa Muhammad Bajaber. Muhammad Bajaber. Wa mpira anazima namba 8, anazima namba 10, 7 na 11 anacheza, Hatari, mtamuona Last Born wa Simba, katoto ketu kanaendelea kukua na alhamdulillah, makuzi yake ni mazuri. Last Born, mtoto wa maajabu, Ladack Chasambi. Uhuru wao na wenyewe sasa wametupa zawadi ya maana kweli kweli, wametupa Neo Maema.